Kunyesha nchi nzima zimeleta madhara kwenye miundombinu, na katika mkoa wa Kilimanjaro maeneo ambayo tumepata athari kubwa ni barabara ambazo ziko katika wilaya ya Same pamoja na barabara zilizopo katika wilaya ya Mwanga. Kwa upande wa Same tunayo barabara inaitwa Mwembe Miambandungu, barabara yenye kilomita 90.1 ambayo baada ya mvua kunyesha barabara hii ilijifunga kwa muda wa kama siku 3 baada ya maeneo mengi kupata kuangukiwa na mawe, maeneo ya barabara kuangukiwa na mawe, lakini kuna maeneo mengine ambayo yaliangukiwa na udongo na maeneo mengine yalikuwa na tope jingi barabarani. Kwa kuwa tayari TANROADS alikuwa na mkandarasi ambaye alikuwa akifanya kazi kule za matengenezo kwa mwaka wa fedha 23/24, basi mara baada ya kupata taarifa hizo tulikwenda na kuona hali halisi, na mapema tukamwagiza mkandarasi sasa kuanza kutoa hayo matope, kutoa mawe, lakini pia kuhakikisha kwamba anatoa hata miti ambayo imeanguka barabarani, inafanya wananchi wanaoishi katika pembezoni mwa barabara hiyo wanashindwa kuitumia barabara hiyo kwa urahisi. Na mkandarasi amefanya kazi hiyo kubwa. Tayari barabara ile imeanza kupitika, lakini kama mnavyojua mvua zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo tunatoa, lakini baada ya siku mbili tatu mvua zikinyesha, madongo yanaanguka tena na tunaendelea kutoa, bado tunaendelea kutoa. Tunawashukuru wananchi wa maeneo yale, viongozi wa wilaya ya Same, mkuu wa wilaya, madiwani, kwa kweli wametoa ushirikiano mkubwa sana, wamekuwa wakiwasiliana na sisi mapema matatizo haya yanapotokea. Lakini na sisi kwa sababu ya hali ya mvua tulihakikisha kwamba tunayo timu yetu ambayo sasa inakaa Same, wilaya ya Same. Nadhani unajua kutoka hapa mjini mpaka Same kuna umbali kidogo. Sasa tukaona badala ya watu kuwa wanarudi kulala huku mjini, basi wahamie Same katika kipindi hiki ambacho tumekuwa tukipata athari kubwa kwenye barabara hizi. Kwa hiyo ipo timu ambayo inaishi Same kwa urahisi wa kwenda kule, lakini mkandarasi pia yupo na ana mitambo, anaendelea na kazi za kuhakikisha kwamba barabara ile inapitika. Leo hii pia nimepigiwa simu kwamba kuna maeneo mengine ambayo yamejifunga na tayari timu yetu imekwenda huko kwa ajili ya kupima ile kazi na kumwelekeza mkandarasi nini cha kufanya ili barabara ile. Wilaya ya Mwanga tunazo barabara nyingi, lakini barabara ambayo imeathirika sana ni barabara ya Kilomeni, Lembeni Kilomeni Ndoro. Hii ni barabara yenye urefu wa kilomita 29. Barabara hii pia mvua imeathiri sana. Kuna maeneo ambayo ngema ya barabara imekatika kiasi kwamba barabara hiyo imekuwa ni nyembamba sana. Tumeingiza mkandarasi kule ambaye anafanya kazi sasa ya kutanua ile barabara, kufanya widening ya barabara, kuhakikisha kwamba tunaipanua magari yaweze kupita kwa usalama zaidi. Lakini kazi zingine zinazoendelea mahali kule ni kuhakikisha kwamba miti yote iliyoangukia barabarani inatolewa, udongo pamoja na mawe vyote vinatolewa ili barabara iweze kupitika kwa usalama zaidi. Tunawashukuru pia viongozi wa Mwanga, mkuu wa wilaya pamoja na madiwani wamekuwa wakitupa taarifa mapema matatizo yanapotokea kule, na sisi kwa sababu wakandarasi wako site, wako wanaendelea na kazi za mwaka huu wa fedha, basi inakuwa ni rahisi sasa kuelekeza nini cha kufanya ili barabara ziweze kupitika. Tunawashauri wananchi ambao wanaishi maeneo ambayo ni ya milimani waendelee kuchukua tahadhari na mvua ambazo zinaendelea, lakini kwa yale yanayotokea wawasiliane na viongozi wao au wawasiliane na ofisi ya TANROADS ili tuweze kufanya kazi kwa mapema zaidi na waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku. Sisi kama TANROADS tupata taarifa za kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua za El Nino kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa, na baada ya kupata hizi taarifa ipo mipango ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwanza tulifanya kazi za manunuzi ya kupata wakandarasi mapema sana, tukijua kipindi cha mvua tutakuwa na mahitaji makubwa ya mitambo ya kufanya kazi, lakini tutahitaji watu wa kufanya kazi mbalimbali. Kwa tulihakikisha kwamba tunapata wakandarasi wa kufanya kazi katika maeneo haya mapema sana. Tunaishukuru serikali, hilo ilifanya kwa haraka na ilituletea fedha za kuweza Lakini tulipita tukiwatangazia wananchi kwamba kuna ujio wa mvua za El Nino, tunaomba basi wafanye kilimo ambacho hakiharibu sasa mazingira, hakifanyi sasa udongo ule ukaanguka kwa urahisi zaidi, kwa sababu wanakuwa wametoa majani na maji yanaleta mmomonyoko au yanaingia na kuweza kufanya hizo ngema zikaweza kuanguka. Tulipita tukazungumza na viongozi, lakini tulipita pia kuzungumza, kuwapa taarifa wananchi.